Wangu, ni nini kinaendelea hapa?
Mimi mwenyewe hata simuelewi kaka anazungumzia nini. Ni mteja yupi ambaye unamzungumzia hapa?
Si yule wa nyumba uniambia nikutafutie dada.
Mimi? Lini? Jamani binadamu mna dhambi nyie. Sijapata kuona.
Ah, dadangu. Si unipa kazi ya kutafutia mteja wewe jamani?
Hapana kakaangu, itakuwa umekosea, sio nyumba hii.
Ah, nimekosea nyumba kwani mimi nimekuwa kichaa sasa?
Inawezekana. Sasa mimi nawezaje kuuza nyumba? Yako umechanganyikiwa?
Sister, unanikana?
Sio nakukana, yani sikujui, sijawahi kukuona na wala sijui umetokea wapi.
Mke wangu, niambie ukweli. Unamfahamu huyu mtu?
Wallahi, simfahamu na wala sijui katokea wapi huyu mtu.
Kijana, naomba uende.
Naondokaje sasa? Nimehangaika huko kutafuta wateja. Sasa huo muda mimi si ningetumia kufanya mambo yangu mengine. Nifanyeni tu mnilipe hela yangu ya usumbufu niondoke.
Hela usumbufu? Yaani unajisikia unachokiongea wewe? Tukupatie hela usumbufu kivipi wakati mke wangu kasema hakufahamu? Eh? Kijana, kama huna hela nenda katafute kazi nyingi za kufanya ukafanye huko nje bwana. Hem, toka hapa.
Wa mzee, mimi sio chizi.
Mume wangu, tumpe tu hiyo hela ili mambo yasiwe mengi.
Okay, sawa. Unahitaji shilingi ngapi?
30,000.
Wewe kichani ni mimi 30,000 sitoi. Mke wangu, 30,000 simpi mimi.
Ah, baby mimi niko nayo. Iko ndani kwenye pochi yangu pale. Ichukue tu ile umpatie ile aondoke. Please.
Okay.
Wewe naye na kichwa chako kama fenesi. Yaani hujui hata kusoma alama za nyakati. Umeona kabisa nimekukataa, ilibidi na wewe ujiongeze, mimi nawe tutawasiliana. Ila ulivyokuwa una akili nyumba nyumba nyumba.
Ah, sasa mimi sijaelewa kodi. Yaani mimi nimejua ndo umenikataa mazima hivi.
Unaona sasa, unataka kuniharibia. Hakikisha mume wangu akirudi hapa, unalisolve hili jambo, sawa? Tumeelewana?
Asanteni jamani. Ila mtanisamehe kama nimewakosea kwa njia moja ama nyingine.
Aisee, vipi? Hebu acha ujinga huo. Unataka kufanya pumbavu gani? Ingekuwa kila mtu anayepata maradhi anachukua kidonge na kujiua, basi huko nje makaburi yasingetosha.
Kaka, wewe hujui tu. Mimi najiona sina thamani kabisa. Naona bora nirudi kwa Mwenyezi Mungu.
Urudi kwa Mungu. Alafu unatuachaje sisi tunabaki? Eh? Alafu umeacha pesa mazishi yako wewe? Au unataka tuendelee kukopa tuzidi kudaiwa kwa ujinga wako? Hebu acha upumbavu huo.
Baza.
Siwezi, siwezi mimi. Siwezi.
Habari kwa ufupi. Serikali imebaini kuwa kuna uwepo wa samaki mtu nchini almaarufu kama nguva. Hivyo kwa yeyote ambaye atafahamu uwepo, dalili ama details zozote zinazomhusu, basi atoe taarifa kwenye namba hizi ama afike ofisi za maliasili na zawadi nono zitatolewa.
Brother, mimi najiua bwana. Brother. Brother. Brother.
Mimi bana, yule dalali asikuumize kichwa. Ukweli ni kwamba mimi simfahamu huyo mtu, ila amekosea tu njia na akaamua kuja kutukosesha amani.
Mambo yale yameshaisha mbona?
Sasa mbona uko hivyo? Unaonekana kabisa uko sawa.
Hapo vipi?
Hapo kidogo. Ila mpoteze huyo mtu bwana.
Okay, sawa, shampoteza.
Hapo sawa. Sasa tule, tupumzike kidogo, then tupate mtoto.
Okay.
Wewe, oya. Oya.
Vipi kaka? Mbona winja winja tena? Kuna nini kwani?
Baba, unalala mchana una raha gani wewe?
Yaani jana nilikesha kwenye mviti moja hivi, kwa hapa nimerudi nimechoka, nina uchovu wa hatari.
Eh bana, umesikia taarifa ya habari kuhusiana na ile issue ya Nguva?
Mimi ndo kwanza nimetoka kuamka sasa hivi hapa nilikuwa nimelala. Kwa hiyo sijui chochote ambacho kinaendelea.
Basi serikali imeshatangaza uwepo wake mzee. Wewe si ulikuwa unabisha wewe?
We.
Na wametangaza kwa yeyote atapeleka info zozote kumuhusu atalamba donge nono.
Sasa kaka, wewe una picha zake? Chukua picha zake apelekee pale mwanangu upige pesa.
Shida sio pesa mzee. Shida ni kwamba nilikuwa nataka kutengeneza jina langu mwenyewe kupitia huyo Nguva. Yaani mimi ndo nilitaka niwe mtu wa kwanza kumripoti. Sijui hapa serikali imeingilia vipi kati. Naona ndoto zangu zote zinaenda kufeli sasa.
Kwa hiyo sasa tunafanyaje?
Ndio maana nimekuja kwako ili unipe ushauri. Nizipeleke hizi picha tu nipige hizo pesa au niendelee kukomaa mimi mwenyewe kumtafuta ili nitengeneze jina langu.
Sasa hapo
Hili swala nimeamua kuwashirikisha serikali. Endapo mtu mwingine akimkamata, watanipa fungu langu. Kama nyie mkifanikiwa kumkamata, watanipa fungu kubwa zaidi. Na wakinipa fungu kubwa, maana yake hata nyie mtanufaika zaidi.
Nafikiri hilo halina shida mkuu.
Anti Rafiki.
Maji yananiita pole pole, giza chini ya uso wa mawimbi. Jina langu halisemi kwa midomo, lakini moyo wa bahari anajua.
Kula hii ni dawa itakusaidia kupona.
Mimi sitaki dawa kwa sababu ni chungu.
Hapana, hii ni tamu, jaribu.
Kweli Anti Rafiki?
Ndiyo, jaribu.
Nikizama tena, nusu ndoto, nusu dunia ya watu.
Si tamu eh? Haya basi, mimi naondoka, utapona.
Mimi ni binti nguva, binti wa bahari ya siri, moyo wa pumzi ya upepo, nalia chini ya mawimbi.
Wow, umeamka mwanangu. Unaendeleaje?
Uko wapi Anti Rafiki?
Anti yako Muli kasema anakuja kukuona leo.
Mimi ni binti nguva, sauti kivunja ukimya wa kina. Ukisikiza utaona uso wangu kwenye macho ya mawimbi ya bluu.
Wewe mbona unatembea mwenyewe? Twende huko.
Mimi siendi.
Twende huko ndipo alipo KP.
Ameniambia niondoke.
Uondoke uende wapi? Hivi unajua unatafuta wewe?
Sijui.
Ah, tutoke hapa.
Na mimi nawasuka ndoto zao katika nywele zangu ndefu za mwani. Mimi ni binti nguva, binti wa bahari ya siri, moyo wa chumvi, pumzi ya upepo, nalia chini ya mawimbi.
Pole mwanangu, eh? Utakuwa sawa.
Asante.
Naila unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Usijali mwanangu. Yule shetani aliyetaka kukuumiza tayari ameshaondoka.
Maneno gani unamwambia mtoto?
Basi mume wangu nisamehe.
Naila, nafikiri ukapumzike mama, si eti?
Baba, Anti Rafiki yuko wapi?
Anti Muli. Anti Muli kasema atakuja hapa muda si mrefu kuja kukuona na kasema atakuletea zawadi.
Sio Anti Muli, Anti Rafiki.
Anti Rafiki ndo nani?
Itakuwa rafiki yake Zena yule anaendaga kucheza naye.
Sio Zena, Anti Rafiki, mimi namtaka Anti Rafiki.
Ndo nani sasa?
Mimi mwenyewe sijui kwa kweli hata ni nani.
Basi Naila mwanangu, nafikiri uende ndani ukapumzike, alafu ukiamka mimi nitakuletea hapa Anti Rafiki, sawa?
Sawa.
Mami, mpeleke chumbani akapumzike.
Naenda mwenyewe.
Huyo Anti Rafiki ndo atakuwa nani?
Mimi mwenyewe sijui kwa kweli.
Na akiamka hapo ni utapambana naye mpaka hakikisha umemletea huyo anti Rafiki. Unamjua mwana wake shika jambo lake.
Twende, unaogopa nini?
Mimi naogopa walishanifukuza.
Hakuna kukufukuza. Kwa ulivyonihadisia tu inaonyesha zale wamekuonea. Sasa wewe ingia, halafu nataka nione wakikufukuza na kuja kulianzisha humo humo ndani. Aya, nenda bwana.
Wewe umekuja kufuata nini tena?
Wewe muuaji wa mtoto umefuata nini hapa? Yaani umemwona amepona, tayari umerudi ili uje uchukue na roho yake, si ndio? Yaani unataka kuniulia mtoto wangu tena ndani ya nyumba yangu. Aya, naomba upotee mbele ya upeo macho yangu haraka! Haraka!
Anti Rafiki.
Maji yananiita pole pole, giza chini ya uso wa mawimbi. Jina langu halisemi kwa midomo, lakini moyo wa bahari anajua. Nimezaliwa kati ya povu jeupe, nyoka wa taa wanacheza juu yangu, nyota zinapotea nikizama tena, nusu ndoto, nusu dunia ya watu. Mimi ni binti Nguva, binti wa bahari ya siri, moyo wa chumvi, pumzi ya upepo, nalia chini ya mawimbi. Mimi ni binti Nguva, sauti kivunja ukimya wa kina, ukisikiza utaona uso wangu kwenye macho ya mawimbi ya bluu. Meli zilizokata tamaa hulala hapa, ngozi ya chuma inaoza taratibu, na mimi nawasuka ndoto zao, Nywele zangu ndefu za mwani. Mimi ni binti Nguva, binti wa bahari ya siri, moyo wa chumvi, pumzi ya upepo, nalia chini ya mawimbi. Mimi ni binti Nguva, sauti ikivunja ukimya wa kina. Ukisikiza utaona uso wangu kwenye macho ya mawimbi ya bluu. Jua linazama juu ya uso wenu, lakini mimi nabaki hapa, kicheko na kilio vikichanganyika katika pumzi ya mwisho ya wimbi.